Ukashinde kwenye nyumba yako, ukashinde kwa watoto wako, ukashinde. Sema fire! Wanahitajika washindi, hawahitajiki watu waliolala. Waliolala ni washetani, ila watu wa Mungu ni majayanti, ni watu imara, ni watu wenye nguvu, ni watu wenye upako, ni watu wenye hela, ni watu wenye maarifa, ni watu wenye uwezo. Usitembee kama mtu wa dunia hii, ila tembea kama mwana wa Mungu aliyeshinda, na wewe utashinda. Natangaza kushinda, natangaza kushinda, kila mahali utashinda, kila mahali utashinda. Sema nashinda. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ngoja nikwambie, iko siri ndani ya upendo. Kuna watu wakikutana na changamoto kazini, wakirudi kwa wake zao, bebi, hiyo changamoto unapenya. Sikiliza, hata kama anaona kabisa kushindwa kwa sababu ya maneno ya mpenzi, anasema yani watanijua. Anajikuta anashinda hata mahali ya kutegemea kushinda. Ikiwa Bwana anatupenda, nasema maneno ya Mungu yanaenda kutufanya tushinde. Nasema ni wiki ya kushinda, nasema ni wiki ya kushinda. Wewe utashinda na watoto wako, utashinda mauti, utashinda balaa, utashinda magonjwa, utashinda matatizo. Hebu sema nashinda. Ay, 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 ay. Unahitajika kushinda. Usiseme kwamba nashindwa. Watu wa Mungu hawasemagi kushindwa. Watu wa Mungu wanasemaga hivi, mimi nitashinda. Tena akiingia mahali, hata kama wanamkataa, wanasema wewe huwezi, anasema mimi nitashinda. Yesu anasema hata wakati ambapo maadui zangu watawekwa miguuni pangu. Oh, ngoja nikwambie, Bwana atakugea power. Anasema hata maadui zako watakuonesha maungo yao, maungo yao. Kuna upako wa kushinda, kuna upako wa kushinda. Wewe hautashindwa kwa damu ya Yesu. Kwenye hiyo ndoa hautashindwa, kwenye hiyo kazi hautashindwa, kwenye hiyo biashara hautashindwa. Sijui kama naongea na watu hapa, sijui kama naongea na watu hapa. Ninaongea na mwanamke mmoja ya kwamba hutashindwa. Ninaongea na mwanaume, mwanaume aliyekamilika, nasema hutashindwa, wewe utashinda. Wewe ni simba wa kabila la Yuda, wewe ni simba wa kabila la Yuda. Lazima utanguruma mjini, utanguruma vijijini, utanguruma mashambani, utanguruma kwenye nyumba, utanguruma. Sema na nguruma. Ay, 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 ay. Sema nitanguruma kila mahali. Siku moja Yesu anaingia mjini. Wakati anaingia mjini, wakamwambia unajua kuna mfalme yuko hapa, anaweza akakuua. Yesu akatembea kwa madaha, akatembea kwa kujiamini, akawaambia sikiliza Petro, mwambieni huyo mbweha, mwambieni huyo kichaa, mimi hatoniweza. Inabidi waambie ya kwamba watakuweza, inabidi waambie ya kwamba watakuweza. Ninatabiri kwa maisha yako ya kwamba utashinda. Ninatabiri kwenye kazi yako ya kwamba utashinda. Haijalishi wangapi waliosimama kinyume chako, haijalishi wangapi walionena maneno. Nasema Mungu yuko upande wako, yuko upande wako, lazima utashinda. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba utashinda. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ninaliona wingu la ushindi, ninaliona wingu la ushindi. Rapakatarabababa. Ninaliona wingu la ushindi, ninaliona wingu la ushindi, naliona wingu la ushindi. Daudi alipoingia vitani akamwambia Sauli asiogope mtu yoyote. Ni nani huyo anayetukana majeshi ya Bwana? Wanamuita Goliathi.
Asiyetahiriwa, ngoja nikwambie, mtu asiyemjua Yesu asikutishe mama yangu, asikutishe baba yangu. Hata kama yeye ajue ilisi, awajue waganga wote, ajue vilinge vyote, mwambie utajijwa, ila mimi namjua Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu aliye hai, Yesu aliyekufa msalabani. Yeye anaweza yote, yeye anaweza yote. By fire, by force, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Sema amina. Ninaliona wingu la kushinda. Ninaongea hivi, naona wingu la kushinda. Siongee katika mwili, ninaongea katika roho. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Haijalishi hali yako, haijalishi unavyoonekana, ila ukimpenda Yesu, ukimpenda Yesu, nasema umekuwa mshindi, nasema umekuwa mshindi. Ay.